Karibu ndugu mtazamaji, tunakukaribisha katika habari za kimataifa zinazoendelea kutokea katika vita ya Urusi dhidi ya Ukraine, na utazipata kupitia chaneli yako pendwa, na nitakayekuletea taarifa hizi za kimataifa ni mimi Magege Hamisi. Pia usisahau kubonyeza alama nyekundu ya kusubscribe ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali zinazotokea katika vita hivi vya Urusi dhidi ya Ukraine. Umoja wa Mataifa kujadili vikwazo vipya kwa Urusi na kwa washirika. Mataifa ya Umoja wa Ulaya jana yanakutana kujadili vikwazo vipya dhidi ya Urusi ambavyo vitalenga pia kampuni za China pamoja na Irani. Mazungumzo kati ya wajumbe wa Umoja wa Ulaya yameanza mjini Belarus, Ubelgiji, kujadili pendekezo la vikwazo vipya dhidi ya Urusi na ruhusu vizuizi vya usafirishaji kwa nchi tatu kwa kukiuka vikwazo vya biashara vilivyopo. Hata hivyo, baadhi ya wajumbe wanaotoka Urusi ichukuliwe hatua zaidi wanaeleza kusitisha mpango huo wakisema hauendi mbali sana, lakini wengine wanahofia unaweza kuharibu uhusiano wao wa kimataifa. Wakati wa mkutano huo ukiendelea, gavana wa jimbo la Urusi Voronezh Alexander Gusev amesema kwamba ndege mbili zisizo na rubani zilijaribu kuishambulia eneo la kijeshi katika jimbo hilo, lakini hazikufanikiwa. Gusev anaandika katika mtandao wa Telegram kwamba vikosi vya ulinzi vya Urusi vinafanikiwa kuzidungua ndege hizo katika mkoa wa Kursk unaopatikana Ukraine. Amesema kwamba mabaki ya ndege hizo zilizoharibiwa yaliangukia katika bomba la gesi na nyumba moja na kuziharibu vibaya. Nalo jeshi la Ukraine limesema kuwa vikosi vyake vimezuia mashambulizi 46 katika kipindi cha masaa 24 kwenye eneo la mashariki la Donetsk, ikiwepo mji wa Bakhmut. Kwa mujibu wa jeshi hilo, pia limefanya mashambulizi 8 dhidi ya vituo vya kijeshi vya Urusi pamoja na mashambulizi mawili katika mfumo wa kuzuia makombora. Wakati huo huo, mkuu wa vikosi vya Ujerumani Kapteni Blue amesema vikosi vyake vya Ukraine vinazidi kujiandaa kwa mashambulizi dhidi ya vikosi vamizi vya Urusi. Akizungumza leo na shirika la habari la Ujerumani DPA baada ya kurejea kutoka Ukraine, Blue amesema alifahamishwa jinsi mapigano yanavyofanyika katika maeneo ya mapambano. Amesema ni wazi kwake majadiliano yote ya kupanga mashambulizi ya Ukraine yanaendelea katika ziara yake hiyo. Blue, afisa wa ngazi ya juu kabisa katika jeshi la Ujerumani, alikutana na mkuu wa majeshi wa Ukraine Valery Zaluzhny na waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov. Uingereza na Marekani inaendelea kusapoti taifa la Ukraine. Hayo yamejiri wakati ambapo Uingereza na Marekani zimesema zitaendelea kusaidia Ukraine hadi itakapofanikiwa katika mzozo huo. Katika mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly amesema nchi hizo mbili zitaendelea kuiunga mkono Ukraine na ulimwengu haupasi kuikumbusha Urusi kila wiki kuacha kutumia njaa ya watu kama silaha dhidi ya vita ya Ukraine. Nanukuu, na tunahitaji kuendelea kuwasaidia bila kujali kama mashambulizi yanayokuja yatafanikiwa. Unajua faida kubwa ya kushinda katika vita, kwa sababu mzozo huu hautahusisha hadi utakapotatuliwa ipasavyo, alifafanua Cleverly. Ama kwa upande mwingine, katibu mmoja wa mataifa Antonio Guterres amesema mazungumzo ya amani ya kumaliza mzozo wa Ukraine hayawezekani kufanyika kwa sasa. Guterres amesema ana matumaini kwa siku zinazokuja watafanikiwa kuwaleta pamoja Urusi na Ukraine kwenye meza ya mazungumzo. Na huo ndio mwisho wa taarifa za kimataifa kutoka hapa katika chaneli yako pendwa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea katika vita hiyo.